Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Umepotea.
Labda kuna taarifa alipata kwa ndugu zangu kusema kuna peperusha labda walitengeneza, labda Suzy Bale kapotea. Mimi Suzy Bale nipo na nitazidi kuwepo. Yaani Suzy Bale ni mmoja tu, asikwambie mtu.
Malkia wa Uswazi.
Yaani ndio mie moja mie mpaka tano mie sita saba, sitaki kujua nani.
Okay. Vipi lakini zile kaika zako za mitandaoni ni kama zime switch off, haziusikiki.
Mimi nipo, unajua mimi na familia yangu pia nina majukumu ya watoto wangu, umenielewa eh? Kwa hiyo kuna muda lazima nakuwa kama mama. Je, nijue mtoto wangu maendeleo yake ya shule yako vipi? Umenielewa eh? Sababu yule naye baadaye anakuja ananisaidia mimi, kwa sababu hata nao ukisema move sana kwenye vitu kama hivyo nakuwa huna shughuli nyingine tena ya kufanya. Na maana ukimwona mtu sana hana shughuli nyingine ya kufanya, lakini mimi na shughuli za kufanya. Na business zangu na kazi za watu nakodiwa. Kwa hiyo nitaacha kazi ya mtu nitaingia kwenye media. Sio kweli, au nitaingia kwenye mtandao nijulishe tu mradi nionekane kama wewe upo duniani upo. Unajua sometimes unaweza usinione kwenye kioo, lakini jina langu lipo tu.
Ndio.
Suzy Bale, Suzy Bale. Kwa hiyo mpaka hapo jina tu likiwepo Suzy Bale bado nipo. Usicheke nikakuona mcheshi mimi.
Okay. Hongera sana lakini licha ya kuwa kimya bado jina lako huko linasikika mtandaoni.
Asante. Suzy Bale ni mmoja tu nimekwambia.
Nakumbuka mara ya mwisho tunafanya mahojiano uliniambia kwamba upo kwenye project ya filamu.
Yeah.
Vipi, ulishamalizana na mambo ya filamu?
Filamu nishamaliza, ila sasa hivi niko kwenye project ya music. Na nyimbo yangu natoa.
Muziki tena?
Sio shida zangu. Sio shida zangu. Ndio maana nikakwambiaje Suzy Bale ni mmoja tu, by force by king.
Suzy Bale umehamia kwenye
Utashangaa naweza nikakuita hapa nikakwambia twende kiwango kwa Suzy Bale nalima.
muziki tena?
Sasa muziki jamani ni nini kwa?
Pambano wa muziki utaweza?
Kwa nini siaweze? Mbona TikTok, Instagram, wapi wapi naweza? Kwa nini unatumia nini mapawa kuimba si mdomo?
Muziki mgumu.
Ugumu wake vipi? Labda ugumu wake hata mitandao pia mgumu. Hata mtandao mgumu. Kama una nyota mbaya ndugu yangu, kama ndo una nyota 0.1, kama upungukiwa maji au damu, kila unachofanya kwa watu kibaya.
Suzy Bale muziki mbele ya Nandy na Zuchu, wewe muziki.
Sasa utaponiambia Nandy, Nandy ni binadamu kama mimi, Zuchu ni binadamu kama mimi. Nategemea. Unajuaje ngoma yangu nitakayoitoa? Unaijua? Ushai kusikia? Ushai kuiona? Kwa ukae kwa kutulia. Habi.
Huu muziki una wenyewe ujue Suzy.
Wakina nani?
Si ndio hao nilokutajia.
Basi hata vituo vingekuwa wanaenda vibaka tu peke yao. Mziki hauna nembo kama mtu anaofanya tatizo haina lolote. Yaani ipo hivyo. Ila ukisema ninataka, ninataka. Kama unavyomwona mtu anavyotaka ndoa, naolewa, naolewa, sitaki kuolewa, sitaki kuolewa. Mziki ndio upo kama hivyo.
Goma unaliandaa sasa.
Sio shida zangu na niko studio.
Wastukize. Kweli.
Nabwata kama hutaki basi, na kama unabisha mimi sikulazimishi.
Kweli.
Kama hutaki basi
Kolabo au kwako mwenyewe?
ya kwangu mwenyewe.
Peke yake.
Niko na mtu tutamshirikisha.
Ni msanii wetu wa Bongo Flava au ni
Ni msanii wa Bongo Flava
mkubwa au wa kawaida?
mkubwa.
Au ni Dogo Rema?
Dogo Lema nitamchukua, Diamond na atapiga collab, maana kuna sehemu kama nimezeka kama 4. Wote barua washapata na wote yani budget yao ninayo. Tatizo ni nini?
Diamond.
Yupo, tatizo si bajeti. Bosi wangu unamjua sasa. Tatizo bajeti. Kiasi gani unataka hivyo anapewa mtu anaingia. Tatizo si bajeti ya pesa. Basi bajeti ipo.
Sasa kumbe hiyo ngoma itakuja hiyo ngoma itasimamisha dunia.
Sisimamishi mimi, anasimamisha tajiri. Yaani iwe mbaya iwe nzuri, watu washakula bajeti zao, wao ni vitikio tu. Tajiri akiamua lake si unamjua?
Sasa hivi mjini watu wengi sana wamekuja na niliona moja ya comment, mtu mmoja anasema kwamba yani aliyempoteza Suzy Bale mjini ni bonge la dada. Hivi kuna ukweli wote?
Hapo kweli hakuna bonge la dada mwenyewe pia mwenyewe ame appreciate kwangu, ni mdogo wangu na mrespect kwamba haya ni maisha. Si umenielewa vizuri? Kuna mtu anaweza akawa hawana majina na wapo wanacheza vizuri tu. Si umenielewa? Nao tukiwapandisha stage watasema bora huyo. Si umenielewa? Kwa hiyo yani mimi vijimaneno maneno havinishtushi. Usiku nalala, nakula nachotaka na wala siombi mitaani, sio shida zangu. Wao wanapita kuchaluka kama mapaka au kama mambwa walokosa sehemu ya kubweka au wamekosa stala ya kuchukua kukaa getini, wafanyakazi wa yani wafanyakazi ya kulipa, mimi sio shida zangu. Sababu mdomo mtu mzuri kuongea. Unamwacha mtu aongee chochote anachokitaka. Ila bali ya mjini wewe cha kwako kinaenda, cha kwako wewe unafanya. Umenielewa? Mimi sifanyi yani kwamba mimi labda wanavyofikiria hivyo sijui nimezima sijui nini, wala sio shida zangu. Mimi tu nachomshukuru Mungu napumua, alhamdulillah. Pia wazazi wangu hawakucheza, Pia wanakaa miezi kadhaa nachukua pasenti, sijajua wao.
Kwa una urithi wako
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio wangu, sio wa malembaba wala wa mama, pia nina wa kwangu.
kwako peke yako. Kwa sasa hivi Suzy sio Suzy ule tena tunaimzoea Malkia wa Uswazi, sasa hivi anakuja kama Suzy msanii wa muziki wa Bongo Flava.
Malkia wa Uswazi ndio mimi. Sijawahi kubadilika. Pia nakutana na matajiri wengi, nakutana nao, naitwa sehemu mbalimbali. Umenielewa, ninakwenda. Kwa hiyo kwamba ninavyoenda wao hawajui, umenielewa vizuri, kwa sababu mimi ni kazi yangu ya za UMC pia. Kwa hiyo naitwa kwenye ma UMC yangu. Na maana ile ni kazi pia, na kazi ile nilikutana nayo muda tu kabla hata Suzy Bale kuwa malkia wa Uswazi. Na pia na safari ya Mombasa, wanalijua hilo.
Mombasa kuna nini sasa?
Naenda Mombasa kazini.
Pata kazi Mombasa?
Nisijapata kazi ila naenda kisho, nimekodiwa UMC na Tajiri Mape. Tajiri Mape anamtoa Suzy Bale Tanzania anampeleka Mombasa Kenya. Hapa nimetoka Kariakoo pale migration yao. Si umenielewa? Nikatoka pale nikaambiwa niende Magomeni kwa ajili ya Le Templal. Maana nilikuwa siyajui hayo. Nimeyajua safari ya Mombasa Kenya. Mape kaweza na kaweza tena. Ni harusi ya Popo. Mdogo wake Popo anaolewa.
Hivi bado kuna ule meneja wako au mmebwagana?
Naye yani kwamba tuna mambo mengi ya kufanya, pia anaotuingizia pesa. Si umenielewa?
Watu wengi wao wanazoea kuona mameneja wao ambao walitoka nao chini, wakifika stage fulani wanabwagana nao. Wewe kwa nini umeweza kuwa naye mpaka sasa hivi, kwamba ume maintain kuwa naye kwa muda mrefu?
Kwa sababu kwamba ni tulivyopatana na alivyonichukua kwenye naniliu kwamba yani tupo kama ndugu, hatuko kimaslahi, yani tuko hivyo, yani tunaishi hivyo. Yani imepatikana kadhaa, yani papa maisha yanaenda. Yani mimi nani?
Hivi anaitwa nani meneja? Meneja wako anaitwa nani?
Anaitwa Official Y.
Official Luai.
Yeah.
Suzy Bale ameolewa sasa hivi eh? Naamini hapa kati ulivyo trend lazima utakuwa ulipata mbaba.
Sina ndoa, sijawahi kuolewa, sijawahi kutolewa barua wala sijawahi kuchumbiwa. Ila boyfriend I think
Boyfriend, lakini hajakuchumbia bado.
naye. Nakwambiaje, mimi ningetaka kuolewa mji unasimama. Kwa sababu na watu kibao na matajiri, kila mtu ananiambia Suzy Bale olewa. Somo kutoka Mombasa mama, na somo kutoka South mie, na mama Malkisi tajiri. Yani sipati kuongea kwa sababu mimi nipo na nakuaga na matajiri kibao, tena kwenye show zingine sio mpaka za kuonekana, ila show ukienda mwenyewe unaganda.
Wewe ukitaka kuolewa wewe Tanzania itasimama.
Itasimama kwa sababu kwanza na watu mwenyewe mtokaji wa shughuli za watu, sio mbabaifu. Mimi hata ukinalika vanga ninacheza, sina superstar kama wanaotaka wao ni superstar, lakini hadi vanga ninacheza.
Lakini unaweza kusema kwamba ukiolewa Tanzania itasimama, ila sasa watu wanajiuliza itasimama kwa lipi sasa?
Yani shughuli itakuwa kubwa sababu kila mtu atataka ibebe. Sababu unabali katika maisha hapo hivi, usijisahau haya ni maisha tu. Walipanda wengi wakashuka, iweje mwenzetu nang'ang'ania, unavaa kaptula umri umeshapita. Si matajiri tunawajua waliokuwa na maisha yao, tulikuwa tunaenda tunawaomba mpaka sasa hivi wapo wanaotuomba sisi na wengine hawaombi, ila hisani tunakumbuka kwamba huyu kaka alikuwa ananisapoti hapa na pale. Kwa hiyo yapo maisha hayo. Kwa hiyo mimi siwezi eti kidogo tu basi hata hao waliokuwa chipkizi wanaingia eti nikaona afanye nini afanye nini. Huwezi, dunia haiwezi kumfurahisha mtu. Mamako mzazi tu, mimi saa nyingine wa familia yangu hailiziki mambo nawafanya.
Watanzania wakosi maneno Suzy, wengine watasema anatupiga mkwara huyo, ataolewa na nani huyo?
Watakuja kushanga, watakuja kutamaki wengine kaka zao, watakuja kutamaki mwingine babake mzazi ananiita mama Wakamba, watakuja kutamaki mwingine mjomba wake ananiita mishangazi. Tutakuja kujua napo ukumbini au tunapopigana vikumbo sebleni.
Tumalizie kwenye kolabo yetu. Vipi? Hiyo kolabo naona hapo umemtaja Diamond.
Atakuwa Diamond, atakuwa Konde Boy, ALIKIBA.
Wote watakuwa kwenye kolabo?
Wote watakuwepo kwenye collab. Tajiri huyo aliyokuwepo abwati, azozi apigi kelele. Upo katumwa tu meneja waseme yani wao wenyewe wakaongee labda wanataka bei gani bei gani, si hela mezani.
Ndio.
Sasa kwani pateni kakwambiaje? Mtu yeyote akimfuata kupiga naye collab au kupiga naye show, hela yake mezani, si basi si kazi.
Ndio.
Kama tajiri katokea nje huko Marekani, Mama Malkisi yupo, Mama Malkisi naye tajiri, tajiri Popo naye, tajiri Mape naye, na wasiwasi gani?
Tajiri uko tayari kwa
Sio shida zangu jamani.
ALIKIBA, Diamond, Harmonize kwenye kolabo na Suzy Bale.
Maandishi yao tu waeke hizo sifuri sifuri. Tajiri anakwambia kwanza hajawahi kukohoa, yeye akiona tu milioni mpe.
Unamsikia mdogo wako Dogo Paten akizungumzwa mitandaoni huko. Kila mmoja anatia komenti yake haswa kutokana na interview ambayo alifanya majuzi ikaleta taharuki mitandaoni. Natamani kusikia komenti yako kwamba kwenye ile interview kama ulisikiliza maswali na majibu, unahisi nani ambaye alikosea na una ushauri gani labda kwa Paten na wale waandishi?
Unajua waandishi sometime wanakuwa wanakulupuka. Alafu waandishi sometime wanaona kama imradi tu kiki labda itaenda. Unajua kuna vitu vingine kama Dogo Pateni, ile ni mambo ya familia ujue. Kama ingekuwepo familia yake yenyewe imeamaki, na kwa mfano mimi mtoto wangu aache shule labda ashirikishwe na msanii yoyote ambaye ndo labda anamtoa, mimi kama mzazi sitaki, lazima nitachukua hatua, nitamshtaki yule mtu. Umenielewa vizuri eh? Sasa kuna vitu vingine na maana yani havina sababu. Muulize maswali ya mjini basi, maswali ya shule, mamake mzazi kaja kukuambia mwanangu kakataa shule kisha mtu fulani. Hapana, inakuhusu nini? Wao mbona habari zao, mbona nyinyi habari zenu hamtoi? Odai sana kuwauliza watu. Ila nyinyi waandishi wa habari habari zenu, ila sisi za kwenu tunazo nyingi tu. Maana kwamba mimi unavokuja ndo ninavyokupokea, unavyotaka na mimi ndo ninataka. Mambo mengine mwachage familia zao.
Basi
Sasa mtu unajua kuna mwingine na shule, mimi mwenyewe shule sijamaliza lakini na akili kuliko mtu aliyosoma. Mimi kuna siku mtangazaji simtaji jina alinioji. Mwisho nikamwambia hiyo kitu unachokioji wewe ni utumbo mtupu, ni fanya hii fanya hii fanya hivi afu uone kama haijaenda. Na kweli ikaenda. Wewe kauliza mimi habari ya mtu mwingine au mimi nikuuliza habari. Meneja yako anakuambia gani nitakwambia. Sio maisha hayo, wewe unataka kujua ili iweje. Kama mtoto wa kike ili ukaite mahusiano wako mimi anipunje kwenye kazi zangu za show. Ndio maana yake. Wewe mimi kuniuliza mimi napewa bei gani kama mtoto wa kike aliniuliza swali hilo. Ina maana nataka wewe ukaleta ukahaba, sasa mimi tena kule akazidi kupunguza kwa ukahaba kwake yeye. Sio kweli, mambo mengine hayawahusu watangazaji, wani wayaache. Yaani vitu ambavyo vile havihusiani. Au saa nyingine unakuta unajua sometime mimi nimekuja kuona watangazaji wana kama hauna akili utagombana na wasanii. Sababu kila mtu amezaliwa na riski yake. Kila mtu amezaliwa na muda wake. Mimi naweza nikapewa mwaka huu kama sijajipanga sijajipanga. Na kama ndo riziki yangu ndo hiyo ndo basi tena. Lakini kama pia unakuwa umejipanga kwamba hii na hii kuna baadaye kuna hata Pateni atakuwa atakuja chipkizi atatoka. Mimi naye nimetamba vya kutamba na muda wangu ukifikia inatosha, lakini kwamba jina langu nilipo. Wanapozungumziwa msanii, anapozungumziwa superstar lazima niwepo. Si umenielewa? Kwa hiyo inategemea umaarufu wangu niliubeba vipi kichwani. Umaarufu wangu nilijibebesha vipi kwa washabiki wangu, kwa ubabaifu au kwa happy. Sasa hapo ndo ninapoishi nao vizuri. Si umenielewa?
Suzy ni Makonde.
Mimi Makonde dachi dachi.
Harmonize
Dede tena namdai huyo mtu sasa hata umuongelee. Udali wa kuonga wanawake. Yaani jamani, ndio nasema binadamu kazi, usifanye kitu kwa kumtegemea mtu akulipe. Mimi mbona sijacharuka? Harmonize huyu.
unamdai Harmonize?
Wewe Ugandi. Wewe uogopi? Jamani naomba mnipumzishe, naomba mniache.
Suzy hiyo mpya mjini hiyo unamdai?
Kwa nini simdai jamani?
Unamdai Konde? Kaka yako yule ushawahi kuniambia.
Ah, hii kaka yangu wa ukweli kabisa. Dachi dachi.
Unamdaije?
Namdai tu maokoto.
Hela yako?
Maokoto namdai, wewe uogopi?
Maokoto ya bure au ulifanyia kazi?
Mbona kuifikiria? Mbona nyimbo zingine zote anatunga? Mbona hii wewe uogopi alishindwa?
Ah, kumbe alivyotumia wewe uogopi kwenye,
Lolila lila majirani.
kumbe ile wewe uogopi kutumia kwenye wimbo wake ilibidi akulipe.
Ndio hivyo, wakili wangu alikopoa yupo kasafiri, ndio maana tapeliwa.
Amerudi.
Hata alivyorudi nikamwambia achana nao, kama riski anatoa binadamu basi sitotoka kapa.
Lakini ulimcheki kaka Konde kwamba kaka niangalie
Ubinadamu kazi, ubinadamu kazi upo.
ana hela huyu.
Wewe ukitaka kufanya fanya tu, usitake mtu aba akufuate katagonga mageti kata kufunguliwa mijibu. Mimi naanza kujiintroduce, naitwa Suzana, nimezaliwa mwaka huu, natokea sehemu fulani, mambo ya kizamani tuachane nayo.
Meneja alimtafuta.
Ai jamani, we ugandi, we uzimii. Mimi nimechoka.
Suzy, meneja alimtafuta. Tumalize hilo. Mimi najua Konde hii interview ataiona na alivyomngwana ule.
Nena na aione tena.
Alivyomngwana anaweza kutafuta kabisa.
Subiri tena aione tena kwa wakati. Mimi Konde Boy sije kumuongelea vibaya. Upo? Hata siku hii sio Konde Boy, hakuna msanii mimi nilokaa kumuongelea vibaya. Kwa sababu naangalia na play part yangu. Upo? Mimi siwezi kubeba maisha ya mtu, siwezi kubeba, yani kwanza sina muda huo. Lakini sasa kuna vitu vingine vile vya uungwana. Kama kuongea nishaongea sana, uungwana sijauona. Afu binadamu kazi. Ubinadamu kazi. Yaani unajua mtu mwingine mdogo wangu yule bwana Suzy Bale pa ela soda hiyo.
Kwa kumaliza,
Ipo hivyo kwenye maisha. Mbona wanawake, mbona mwanamke anaonga kakaangu? Nilitafuta hadi suluhu mimi kumrudisha kwa nani? Kwa Kajala. Fanya kama unaona, fanya kama ulikuwepo. Fanya kama sitaki hata kuongea sana. Nilivyochoka kwanza jino linaniuma hata.
ujumbe wako wa mwisho kwa mashabiki.
Nawapenda. Mimi naitwa Suzy Bale, Malkia wa Uswazi. Ukinipenda nakupenda, na wanaonipenda nawapenda, wanaonichukia mimi nawapenda sana. Ila ukinaponiona wa nini mimi nakuona wewe wa kazi gani? Habari ya mjini ndio ipo hivyo. Na heshimu kazi yangu ndio inaniweka mjini.
Ngoma mpya lini?
Ngoma mpya ndio naenda studio hapo kuwacheki na wao washanitupia tupia vile. Maka nao studio nao si unajua masa wakaniambia wao umeliwa na panya, sielewi ninapotoka hapa. Hapa nikitoka ndo studio.
Asante sana.
Baridi poa, I cut corner haipingwi. Imenyoka.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.